Info Channel. Subscribe now.
Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi, tunakupeleka kama tunakupitisha katika nyanja tofauti, afya, elimu, kilimo, chakula na mengineyo. Hapa tupo kwenye kinywaji sasa. Tunafahamu kahawa si neno geni sana katika familia ambazo zipo hapa nchini. Ni kinywaji ambacho wengine wanadhana ya kinatoa usingizi, wengine kinachangamsha na mengi yanasemwa hapo. Sasa hivi napo tunazo taarifa za bei ya kahawa kushuka kidunia. Tutapata hiyo na mengineyo mengi sana. Tupo katika kiwanda cha Ami Hamza, Amimza ndio kinaitwa kiwanda hivyo, lakini kwenye kampuni ya Amiri Hamza. Kampuni hiyo ndio ina viwanda tofauti tofauti ikiwemo hiki cha Ami Hamza. Na hapa tunaye mkurugenzi wa kampuni ya Amiri Hamza, ndio jina lake lilivyo hapa. Na wakati tunaongea nyuma ya kamera ama off mic, kulikuwa kuna utata hapa kidogo kwenye hili jina. Habari mzee.
Salama.
Tuweke kwanza clear kwenye hili jina lako na jina la kampuni na utata ambao uliopo, pengine hata mataifa mengine yakiwa na hofu kidogo na jina lako.
Mimi kwa jina naitwa Amir Hamza na kampuni yangu ni Amir Hamza Tanzania Limited, na nina kampuni nyingine ambayo inaitwa Amimza Limited, lakini tuna brand name ya kahawa yetu inaitwa Amimza au Cafe Amimza. Na brand name maana yake ni jina la kahawa yetu, la bidhaa zetu. Jina langu ni Amir Hamza. Hii unayosema ilileta utata ni kwamba duniani kuna mambo ya ugaidi na nini na nini yaliyoenea sasa hivi. Sasa ukipeleka jina la Al-Hamza mahala, kuna watu wanashtuka ambao hawajui mambo ya majina, labda wengine hawajui hata dunia inapoelekea. Akisikia Al-Hamza, Al-Hamza anaogopa, anasema ah, huyu jamaa labda kuna hiki. Ndio maana hapa tulipokuwa tunaongea kabla ya kuanza interview tulikuwa wameshtuka kwa sema Al-Hamza vipi? Unakuta hata unapopeleka, unapouza bidhaa zako wakikulipa kutoka nje, pesa zikipita mahala kwenye benki au nini, unakuta mabenki ya wenzetu kule wanazuia kwanza, wanaanza kukuuliza hizi, leta passport, leta nini, unafanya shughuli gani, kusudi kujiridhisha kwamba uko kwenye biashara ambayo ni halali.
Kuna watu walikuwa wanahusanisha na jina hili pengine labda na viongozi hao ambao wanatafsiriwa makundi ya kigeni.
Umesema
Jina lako pengine labda utata huu kwa sababu lilikuwa linatafsiriwa na viongozi ambao wapo kwenye makundi mengine ambayo
Watanzania wengi wana jina la Hamza, sio mimi peke yangu, na Waislamu wengi duniani wana jina la Hamza, na si ajabu hata ambao sio Waislamu wengine wanaitwa majina ya Hamza. Sasa Hamza wako sehemu nyingi. Kuna Hamza mchezaji wa mpira, unaweza kukuta Hamza ni mpishi, unaweza kukuta Hamza ni polisi, unaweza kukuta Hamza ni mwanajeshi, unaweza ukamkuta Hamza ni engineer, ukamkuta ni daktari, lakini ukamkuta pia ni gaidi au yuko kwenye mambo ya ugaidi. Sasa ukiambiwa Hamza huyo na Hamza huyo, kama kuna mtu ambaye ameishi kwenye mambo ya ugaidi atashtuka mambo ya ugaidi. Lakini ni sawa na mtu binadamu ambaye anatizama mti kwa jina la kwa jinsi alivyo na elimu na alivyo na manufaa na huo mti. Kuna mwingine anaangalia mti unaleta kivuli. Kuna mwingine anaona mti unaleta matunda
tafsiri mtu unaleta madhara, tawi linaweza likaanguka.
lakini kuna mwingine anaitafsiri kwamba huu mti nikiukata naweza nikapata papi za aina fulani au mbao za aina fulani. Kuna mwingine anaangalia naweza nikapata gari ngapi za kuni, mzigo ya kuni. Kwa kila mtu ana mtizamo wake wa kuangalia majina haya. Kwa hiyo ukiangalia kwa jina lingine, wewe uko benki, kazi yako kila siku ni kuchunga kwamba magaidi wasipitishe pesa hapa. Ukikuta jina linalofanana fanana unashtuka. Kwa hiyo ndio inaleta shida.
Sio kustopishwa pesa zako kwanza.
Kila mara tunahangaishwa hangaishwa na sijui ni njama zao wanao wenye pesa kwamba na wenyewe wazitumie kwanza kabla ya kutupatia au vipi, mimi sijui.
Sawa, turudi kwenye hili kahawa. Hebu tuambie viwanda vyenu vinahusika kwa kiasi gani kuhakikisha kwamba mnalipa thamani zao la kahawa?
Kwanza kabisa Ni shukuru serikali ya awamu ya tano na Mheshimiwa Rais kutuambia kwamba tuwe tunaongeza thamani mazao yetu na tusipeleke nje mazao ghafi. Tunapeleka tu mazao ghafi wakati hatuna uwezo wa kuongeza thamani. Kama unaona korosho hatuna uwezo wa kuongeza thamani, inapelekwa hivi hivi. Na kahawa yetu 95% au zaidi inapelekwa kama kahawa ghafi. Bara la Afrika linazalisha 10% ya kahawa yote ya duniani na inapeleka inauza nje kahawa ghafi yote, inabakiza kidogo. Halafu bara hilo hilo la Afrika, nchi zote za Afrika zinaingiza kahawa ambayo imeongezwa thamani kule kwenye nchi za wenzetu, inaingizwa katika bara hili kwa ajili ya kunywa. Kwa hiyo bara la Afrika linatumia zaidi ya 20% ya kahawa inayozalishwa duniani, lakini yenyewe inazalisha 10% na kupeleka nje. Kwa hiyo thamani, kuongeza thamani yote inabakia nje. Faida ya kuongeza thamani yote inabakia nje, ajira na mambo mengine yote wananufaika nao wenzetu. Maana kilo moja ya kahawa yetu ya Robusta sasa hivi unakwenda kuuza kwa $1.3. Kwa bei ya jana ni $1.33 kwa delivery ya mwezi wa tano. Sasa unapoingiza ndani tena zao hili limeshakaangwa, limewekwa kwenye makapsule na nini, limekuwa blended na Arabica na nini, unakwenda kukuta kilo moja unakwenda kununua hata shilingi 70,000. Yaani $1.3 umepeleka nje, unakwenda kununua kahawa kwa bei ya $20 na kitu kwa kilo moja. Kwa hiyo ile dola zaidi ya 20 zote zinabakia nje ya nchi.
Ni nini hasa sana sana kuna changamoto mpaka tukawa na vikwazo vya namna hiyo?
Kitu kikubwa ni uwekezaji katika kuongeza thamani, yani viwanda. Kuna viwanda vidogo, kuna micro, kuna hizi cottage industries, kuna mini industries, kuna medium size na kuna large scale. Unapokuja kwenye kilimo, ukitaka viwanda vyako vya kati na vidogo vinufaike, lazima uwe na kiwanda kikubwa. Na ukitaka wakulima wanufaike haswa, lazima uwe na kiwanda kikubwa, large industry. Kama hauna kiwanda kikubwa unajidanganya. Hivi vidogo haiwezi kumnufaisha mkulima kwa kiwango tunachotaka. Tanzania tunazalisha tani 55,000 kwenda juu, na sasa hivi tuko kwenye mikakati ya kuongeza uzalishaji wa kahawa katika nchi yetu na ubora wa kahawa. Sasa kama utakuwa na viwanda vidogo vidogo vinaweza vikasaga au vinaweza vikakaanga na kuongeza thamani tani zote 50,000 na kitu, haiwezekani. Unaweza ukaweka labda ukameza tani 2,000 3,000, lakini tani zilizo nyingi bado utapeleka nje ikiwa ni ghafi. Ukitaka upate unufaike na hiyo, basi uwe na viwanda ambavyo kwanza vitameza low grade zote za kahawa bila kupeleka nje.
Sawa.
Hiyo inahitaji uwekezaji mkubwa. Kwa bahati mbaya sana sana sana, nchi yetu haina benki ya viwanda na hatuna financiers ambao wanaelewa nini viwanda. Hiyo imeturudisha nyuma. Benki zingine za maendeleo ya viwanda duniani unakuta nchi zote zina benki za viwanda tofauti na benki za biashara. Maana benki ya biashara na kazi yake ya kukopesha kwa wafanyabiashara, lakini unapozungumzia viwanda mkopo wake unakuwa ni tofauti. Kiwanda sio leo ukawekeza kesho ukaanza kupata. Kuna mambo mengi sana ndani. Alafu kitu kingine sasa hivi ni ulimwengu wa mashindano. Sisi tunazalisha instant coffee. Bara zima la Afrika lina viwanda 6, 7 vya kahawa momonyefu, yani kahawa ya instant coffee kama yetu tulio nayo. Unapokwenda kuuza instant coffee kule, unapouza sehemu za masoko, unakuta zile nchi tayari zina kahawa kutoka Vietnam, kutoka Mexico, kutoka China, kutoka India, kutoka Brazil, kutoka Colombia. Sasa wewe unachukua kahawa ya Tanzania unapeleka pale, unabandika na bendera ya Tanzania kwenye box yako kwamba bwana, mimi natokea Tanzania, kahawa ya Tanzania ni nzuri katika kuonja, na ninakwambia sawa, nzuri katika kuonja, lakini wewe unazalisha kahawa ya instant. Je, una agglomerated? Je, una freeze dried? Je, una kahawa ya aina gani? Je, una blend ya aina gani? Iwe moja, bei yako vipi? Sasa hebu fikiria, kiwanda chetu kiko Kagera, Bukoba. Kutoka Bukoba kuja bandarini kilomita 1500. Tunawashukuru serikali ya awamu ya tano imeanza kujenga reli tu. Hatuna reli Kagera, utaweka hiyo kahawa kwenye lori. Nchi zile zingine zote zenye viwanda zina reli mpaka mlangoni.
Na unajua kwamba gharama za usafirishaji kwa reli ni ndogo kufuatana kulingana na barabara. Ukija kwenye bandari, gharama nyingine ya kwenda Dar es Salaam, ukipakia mzigo wako kwenye bandari meli Dar es Salaam, na ukichukua mzigo wako ukiwa Vietnam ukapakia kwenye meli, kuna gharama za kutoa kahawa kiwandani kupakia ndani ya meli, FOB cost zile, unakuta Vietnam wana dola 37, Tanzania ukianzia mikoa ya mbali ni dola 240. Hiyo moja. Ya pili, unakwenda bandarini, kuna port wharfage charge, kwamba wanakuchaji kufuatana na invoice ya mali unayopeleka nje. Kontena ya futi 20 au futi 40 ukiwa umepeleka kahawa ghafi, thamani yake itakuwa labda dola 20,000, 30 au 40. Lakini kahawa hiyo hiyo ukiongeza thamani lazima itakuwa na bei mara tatu ya bei hiyo. Sasa ukishaongeza thamani utalipa port wharfage charge mara tatu ya kahawa ghafi. Sasa sisi Tanzania ni Tanzania ya viwanda au tunataka kupeleka nje kahawa ghafi au mali ghafi? Na hiyo ni kikwazo kingine ambayo inatakiwa irekebishwe. Kwa hiyo kuna vitu kama hivi viko wingi, umeme ukiwa mojawapo. Kwanza kwa upande wa umeme kuna ubora wa umeme. Uache mengine. Kwanza kuna ubora wa umeme kwamba unapata umeme constantly, unapata volti zako 415 kwenye 3 phase au unapata volti 240 kwenye single phase bila kupanda na kushuka. Hiyo ni moja, ni sustainable. Ya pili ni sustainable supply, yani unapata umeme wa bila kukatika katika. Kwenye viwanda ukikata umeme mara moja, bidhaa yako itaharibika ubora.
Sawa. Pamoja na hizo changamoto kadhaa kuhakikisha kwamba bidhaa hiyo ya kahawa inasonga mbele na faida zinapatikana. Kwako wewe binafsi, kwa sababu tunaona baadhi ya picha hizo ni baadhi ambazo tunaweza kusema umeziongezea thamani kwa kiasi gani unazalisha za namna hiyo?
Sisi kiwanda chetu kinazalisha kahawa ya instant, na sasa hivi lengo letu ni kahawa yote ni kuingiza kwenye instant. Sisi tunapeleka, tuna miaka 26 katika biashara hii ya kahawa. Tumeanza mwaka 94 wakati serikali iliporuhusu watu binafsi kuingia, sekta binafsi kuingia katika bidhaa za kilimo au kahawa kununua. Kwa hiyo tulianza mwaka 94, kampuni yetu ilisajiliwa tarehe 4 Oktoba mwaka 94. Kwa hiyo tuna miaka yote ndani ya tasnia ya kahawa, na tulikuwa tunapeleka nje kahawa ghafi, yani green coffee beans. Lakini kuanzia mwaka 2010 tukaamua kwamba baada ya kuporomoka kwa bei mara kwa mara kwenye kahawa, hakuna njia isipokuwa lazima tuongeze thamani. Na kuanzia mwaka 2014 tumeanza kuzalisha. Bado kiwanda chetu hakijakamilika kinavyotakiwa kukamilika, bado tunakwenda kwa asilimia ndogo sana, lakini kahawa yote tunayozalisha ni instant coffee. Tunapeleka nje kahawa kwenye bulk ambayo ni zile boksi za kilo 25, ambapo ikienda nje wale wanaonunua kahawa yetu wenyewe wanapeki tena katika kahawa makopo ya nyembo zao na nini. Kwa hiyo ile traceability yao kusema kwamba hii kahawa ni ya Tanzania inapotea pale. Kwa sisi tumekuja hapa katika eneo la EPZ, of course ni kampuni nyingine tofauti na ile kampuni ya Bukoba, lakini kahawa ni ile ile ya Bukoba, na tunazalisha kwa viwango vya kimataifa ili tuweze kuingia katika masoko ya kimataifa.
Tufafanulie majina hayo ambayo tunasikia, na kwa sababu watu walikuwa wanafahamu ama wengi wanafahamu zile aina za kahawa Arabica na Robusta, lakini ukipita sehemu unasikia majina tofauti. Hapo umetaja instant kahawa hiyo, instant coffee, lakini ukienda sehemu kunywa kahawa unaambiwa hii cappuccino. Hebu tufafanulie hapa majina.
Kahawa ina mapishi ya aina nyingi sana. Kuna pipi za kahawa, kuna kahawa roasted and ground, yani kahawa iliyokaangwa na kusagwa. Sasa kuna kahawa ambayo ni instant coffee, na kwenye instant kuna kahawa ambayo ni spray dried, kuna agglomerated, kuna freeze dried. Lakini pia kwa kahawa zote iwe ni instant au ni roasted and ground, kuna kahawa inaitwa decaffeinated. Na pia baada ya hapa sasa kuna cappuccino, kuna macchiato, kuna latte, kuna just white coffee plain.
Kwa hiyo hayo ni aina ya mapishi ama ni nini kutoka kwenye zile mbili ambazo zinafahamika?
Aina ya mapishi. Sawa sawa, ni sawa na uji wako wa mahindi ukaupika kwa maji peke yake, ukachukua uji wa mahindi yaliyokobolewa, au ukachukua uji wa mahindi ambayo yakobolewa, ama ukaweka sukari guru ndani, au ukaweka asali, au ukaweka sukari, ukaweka labda na ndani yake viungo.
Mapishi gani yana bei sana kati ya hayo ambayo umeyataja?
Kahawa ya ambayo imetayarishwa vizuri shambani hadi kuwekwa kwenye kikombe chako cha kahawa, mfano Arabica ya daraja ya juu na ambayo upande wa mwonjo inakuwa kwenye class 1, 2, 3, 4, labda kwa max inaanzia max 80, 85, tuseme max 85 kwenda juu. Ile kahawa ni chenye kiwango cha juu. Sasa ile kahawa ikitengenezwa kwenye kikombe chako kwa mashini ya espresso, ambapo unaweka gramu zako za kahawa labda gramu 10 na kitu au 10 ndani ya ile kijiko, ukaweka pressure kali ya maji ambayo inatakiwa ya steam ipite mle ndani, ukachukua maziwa ambayo ina 3% ya fat ndani yake na ina temperature inayotakiwa, ukatengeneza vizuri cappuccino yako au ukatengeneza black coffee yako moja kwa moja kufuatana kwa
Pole.
kutumia mashini ya espresso, basi wewe kahawa ile itakuwa na thamani kubwa. Na pia yule mtaalamu anayetengeneza kahawa, unaweza kuwa na mashine nzuri ya bei kubwa sana, zizi za kutoka Italy, mashine za kampuni mbalimbali, hasa mashine kubwa, kuna Kimbali, kuna hii nyingine ambayo ina bei kubwa ni Mercedes Benz, ni kama Benz.
Kwa hiyo
Sasa ile ukishakuwa na mashine hiyo nzuri, lakini yule mtaalamu wako barista wako kama hajui kukamua vizuri kahawa yako, maana lazima kahawa anapotaka kukamua lazima aangalie kahawa ni dark roast, ni mild roast, ni medium roast, ni light roast au ni roast ya aina gani. Alafu pia anaposaga amesaga medium au fine au coarse. Alafu brewing time pale ameweka yale maji yana steam pressure kiasi gani kwenye boiler ya mashini, amebrew kwa ajili kwa sekondi ngapi, na ameweka ka maziwa yenye temperature kiasi gani mle ndani.
sawa.
Haya yote yatakuja kupa na yenyewe yanachangia katika ubora wa kahawa.
Kwa hiyo cappuccino, mpishi mmoja wa cappuccino na mwingine tofauti wa cappuccino inaweza ikatofautiana bei, eh?
Bei itatofautiana kwa upande wa ubora wa kahawa, lakini bei itatofautiana pia unakwenda kunywa hiyo kahawa sehemu gani. Unakwenda kunywa kahawa umelala kwenye kochi, unaangalia TV pale, au umekaa kwenye kijiwe huko barabarani unakunywa hiyo kahawa. Inategemea umekaa maeneo gani, maana kila eneo ina thamani yake. Utakwenda pale utalipa kodi ya nyumba, utalipa pango pale, utalipa nini na kadhalika, na mashine ulizoziweka za thamani kubwa. Utamwajiri mfanyakazi ambaye unamlipa kiwango cha chini cha 200,000 au 300,000, au unampa kiwango cha juu kama $5,000 kwa mwezi kwa ajili ya kuonja kahawa. Kwa hiyo inategemea, kwa ajili ya kupika kahawa inategemea una viwango gani.
Sawa, hapa mezani tutaweza kufahamu ni ipi Robusta, ipi ni Arabic kwenye hizi kahawa ambazo zipo hapa.
Kwa bahati nzuri zimeandikwa ipi Robusta na ipi Arabica, lakini licha ya kuandikwa, kama umekaa miaka mingi kwenye tasnia ya kahawa lazima utafahamu Robusta ina punje ya aina gani na Arabica ina punje ya aina gani. Utakapotizama kwa macho utaelewa kwamba hii ni Arabica, hii ni Robusta. Na Robusta ina daraja mbalimbali na Arabica ina daraja mbalimbali. Lakini kwa macho ukiangalia silver skin yake, ukiangalia appearance ya beans, ukiangalia formation ya beans, utajua hiyo ni Arabica au ni Robusta, ikiwa bado ni green coffee beans. Na pia miti ya Arabica na Robusta ni tofauti.
Kwa mfano ni nini na nini hapa tunaangalia tofauti?
Unaweza kuangalia hapa nina pakti ya Arabica. Hii kahawa ni ya Mbinga na inaonekana ni peaberry. Peaberry ni kama kahawa gololi gololi. Unaona bwana? Sasa hapa nina Robusta. Hii Robusta lakini ni ya mwaka 2017, ni old crop. Kwa hiyo unaona imeshatani, imekuwa brown, lakini unaona punje zake ni tofauti na punje za peaberry. Unaweza kukuta hapa nina Arabica. Hii Arabica ni double A kutoka Mbinga. Naona hii ni Arabica, hii ni Robusta na hii ni Arabica. Lakini unaona punje za Arabica zinavyofanana na punje za Robusta, ukichukua hii na zile zingine ni tofauti.
Kama kuna mpauko fulani hivi.
Hii mpauko ni kutokana na mwaka, kwamba hii ni ya mwaka gani na hii ya mwaka gani inapauka. Lakini pamoja na hii kuna silver skin iliyoko juu, hata kama ni ya mwaka ule ule, utaangalia tu kwa macho yako utaona.
Sawa, turudi kwenye bei ya kahawa. Kidunia ikoje sasa?
Sasa hivi bei ya kahawa imeshuka duniani kote, kwa tuseme kwa historia ya miaka 12 ya nyuma bei iko lowest. Sasa hivi kidogo wiki imeanza kupanda, Maana Arabica imesha kwenda dola 2600 kwa delivery, kwa tani, dola 2600 kwa tani, 2600 na kitu kwa delivery, yani kwa kusafirisha mwezi wa tano.
Kiwango gani?
Na Robusta iko kwenye dola 2333. Wakati kabla ya wiki moja tu Robusta ilikuwa dola 2200 na kitu, 235. Kwa hiyo imekwenda imekuwa ilikuwa 1250 au 40 na kitu. Sasa hivi iko kwenye 1333 kwa bei ya sasa hivi tulipokuwa na cheki kwenye internet. Na unapoangalia Arabica ilikuwa kwenye 2100, imesha kwenda kwenye 2600. Ina maana bei imeanza kupanda. Kwa hiyo lakini hata hivyo bei ni lowest katika miaka hii yote. Na kwa upande wa mkulima, mkulima hatanufaika na kahawa endapo hatakuwa na miti ya kutosha katika shamba yake. Kahawa itamletea umaskini kama atalima miche michache. Maana akiweka mbolea, akihangaika na jasho lake, mwisho wa siku kwa miti michache atapata kahawa kidogo ambayo haitamnufaisha. Kahawa itamnufaisha endapo atakuwa analima kwa tija, ina maana atakuwa efficient farmer, kwamba ana miche 1000 au miche 100, si chini ya 500, hasa kwa bei ya ndogo ilivyo sasa hivi ni miche 1000. Ana miti 1000 ndani ya shamba yake ya kahawa, anapalilia, anaweka mbolea, anailisha vizuri, anaangalia magonjwa, anayadhibiti yale magonjwa ya miti na nini, basi anaweza akapata kahawa ya kutosha. Mfano ni mkulima wa Vietnam kwa mbegu yao ya kisasa na jinsi wanavyolisha kahawa yao, kwenye hekta moja wanafika mpaka tani 7.2. Wakati mkulima wa Tanzania kwa hekta moja unakwenda kuishia kwa kilo 480. Kwenye mashamba makubwa tunakwenda mpaka kwenye tani 1 na kilo 800. Kenya wanaweza kwenda mpaka tani mbili, mbili na kitu. Lakini kwa Tanzania bado tunahitaji kuweka nguvu na kufanya tulime, yani inatakiwa tulime kwa tija.
Ki nafasi ya kidunia Tanzania tupo katika kiwango gani ama nafasi ipi ya uzalishaji wa zao la kahawa?
Tanzania tupo wa 18, 19 kidunia. Kiafrika, kwenye bara la Afrika tuko namba 4 na tunazalisha tani 55,000 mpaka 70,000, 72 kwa mwaka. Kabla ya miaka kadhaa tulifikia 72. Lakini pamoja na hiyo tuna tatizo la kahawa yetu ilikuwa inavuka kwenda nje ya nchi. Sasa hivi nafikiri imedhibitiwa kiasi, lakini bado inavuka. Kwa hiyo hauwezi kusema una takwimu sahihi 100%. Takwimu tulizo nazo na sasa hivi kwenye awamu hii ya 5 takwimu imekuwa safi. Tunaweza kusema tuna 99% labda au point juu ya takwimu halisi.
Tukiwekeza kwa nguvu zote tunaweza tukanyanyua uchumi wa nchi.
Yes, Tanzania tuna nafasi kubwa sana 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 ya kulima kahawa. Kwa dhana yangu mimi binafsi, sisemi kwa wataalamu na nini, kwa dhana yangu binafsi tunaweza tukafika hata tani milioni 1. Maana tuna ardhi ya kutosha, tuna maji ya kutosha, tuna nguvu kazi ya kutosha na tuna nchi yenye amani. Na tuna taasisi zetu zipo, tuna Tanzania Coffee Board ambayo imetulia na inaongoza vizuri. Tuna asasi zetu za utafiti kama TACRI ambao wametupatia mbegu bora na kadhalika. Tunachotakiwa ni kuelimisha wakulima na kuwasaidia kielimu, kimawazo na namna ya kulima kahawa bora. Na kitu kikubwa tunahitaji kuwekeza kwenye viwanda vya kahawa, na viwanda vya kahawa lazima viwe na viwanda vya fungashio, tuwe na umeme mzuri, tuwe na barabara, tuwe na reli, halafu tuwe na gharama ndogo za kusafirisha. Mfano ukienda kwenye bandari yetu lazima kuwe kuna gharama, maana hivi vyote vinategemeana. Mtu unaweza ukatibua sehemu fulani ambayo sio sehemu ya shambani na ukamfanya mkulima asilime kahawa akapata hasara.
Sawa sawa. Hem, tuzungumze umuhimu wa unywaji wa kahawa. Kila mtu ana dhana yake tofauti, wengine inachangamsha, wengine inatoa usingizi. Ukweli ni upi?
Kahawa ni kinywaji ambacho kina manufaa na ukinywa kina health benefits nyingi sana, na kahawa ina react kwa namna mbalimbali kwa kila binadamu. Kuna mwingine akinywa kahawa anakuwa active sana, anachangamka. Kuna mwingine akinywa kahawa anasema moyo unakwenda kwa kasi, huyo labda ana matatizo ya moyo. Lakini saa za jioni kuna mwingine akinywa kahawa anakuambia mimi sitalala. Lakini kuna wengine hawezi wakalala bila kunywa kahawa, maana kahawa ni maisha.
Lazima apate kahawa. Na nchi zenye uchumi wa juu nakuta lazima wanywe kahawa. Ukienda Ulaya na ile baridi yote, ukaenda hata nchi za Kiarabu zenye joto kali, mtu nasikia usingizi, wanakunywa kahawa mara kwa mara, unakuta wanachangamka na uchumi wa nchi unakwenda juu, watu wanachapa kazi. Ukimpa Mtanzania masaa 8 ya kufanya kazi, amalize kazi fulani kwa masaa 8, kutokana na usingizi, kuregea mwili, hali ya hewa ikibadilika nini, anajisikia amekuwa mregevu, hawezi kukamilisha 100% hiyo kazi.
Wengine ile dhana ya kunywa kahawa ni ili uchangamke tu.
Kinywa kahawa pale anaweza akafanya hata 110%. Kwa hiyo nasema Watanzania tunywe kahawa, tuwe na tabia ya kunywa kahawa.
Kwa hiyo si kwamba ukinywa kahawa upate usingizi.
Hapana, si kweli.
Na wale ambao umesema wana matatizo ya moyo, wengi ina react hivyo, wengine wanasema moyo unaenda mbio.
Hao wanatakiwa waende kwa daktari, na bahati nzuri tuna Jakaya Kikwete hapa Muhimbili, wanapima moyo, kwa hiyo waende wapimishe moyo.
Sasa hebu tuambie utofauti ile. Kuna wengine wanasema naenda kunywa kahawa sehemu fulani, umesema pia utofauti wa eneo unaweza kusababisha bei ya kahawa. Huku wanywaji wa kahawa wapo wa aina mbili. Kuna ile ambao au ni watalii au ni wazungu au ni watu fulani, ndio maana wamekaa sehemu fulani na aina fulani. Lakini kuna wale ambao wanapitisha kahawa maeneo ya uswahilini kwenye birika hivi. Ile ni nao kuna aina ya ubora wake pale ama ni basi tu maeneo?
Naam, naam. Unajua unapokuwa umezoea kula ndizi, kama mimi Mhaya nataka ndizi, unaponipa wali na ndizi nitachagua ndizi, lakini zile zilizotoka Uhayani siwezi nikala ndizi za huko sehemu nyingine ngumu zile naita haziliwi na. Kwa hiyo ni mtu aliyezoea kunywa kahawa kwenye kijiwe, tunasema vijiweni, ambapo unakaa unapata stori zote, hauna haja ya kununua gazeti la Uhuru wala Mzalendo wala nini, unapata habari kemkem zote za mji mzima kwenye mgahawa pale kwenye vijiwe. Na kuna ambaye anaona nikikaa hapa bwana, kikombe hicho kanywa fulani, alafu imetupwa ndani ya maji hiyo hiyo, alafu nakunywa mimi, labda hygienic condition sio nzuri, kikombe hii hakijakaa sawa, anakwenda kunywa sehemu nyingine. Lakini ladha ya kahawa ile ya kikombe ya gahawa ni tofauti na ile kahawa inayotolewa kwenye mashini. Kwa hiyo inategemea mazoea yako, wewe unapenda kahawa ya aina gani. Kama unapata kahawa hii ya kahawa chungu ile gahawa, unataka ule na kashata, halafu ndio akili itulie. Unakuta kuna mwingine akiamka nyumbani anasema mimi akili haifanyi kazi mpaka apige vikombe kama 5 au 10 vya gahawa hivi. Hapo ndio akili inaanza kuchemka. Na kuna mwingine nyumbani pale anachukua instant coffee ya Cafe ya Mimza anaichapa, anakuwa sawa sawa. Na kuna mwingine anasema mimi mpaka niende kwenye coffee shop sehemu fulani ninywe kahawa ya pale ni nzuri, wakati kahawa ni hiyo hiyo, lakini
Wengine wanasema kwamba zile za kwenye birika za kupitishwa mtaani hazina ubora sana. Kapi kapi.
hapana, siwezi kusema ubora. Nitakupa mfano mmoja kwamba tuna kahawa za robusta za madaraja ya chini ndio yanayokaangwa na kuwekwa kwenye gahawa ile ya mitaani. Sasa watu waliokunywa, alafu ile kahawa inakaangwa mpaka inakuwa charcoal roast, inakaangwa mpaka inakuwa karibu na mkaa. Sasa mtu anapokunywa ladha ile, alafu siku moja akapata kahawa nzuri Arabica, labda Peaberry waliiba labda bandarini au wapi au wapi, ikaja ikauzwa pale. Sasa mtu akaikaanga ile akaleta, ni kahawa safi sana hii ya Peaberry.
Wenyewe mnazalisha.
Hapo inazalishwa shambani of course, na kiwandani tunafanya madaraja. Sasa ile Peaberry unapofanya cup test, labda ilikuwa na class labda class 2 au 3. Sasa kahawa safi, unakwenda pale mfano Kariakoo au kwenye vijiwe pale, wakipewa ile kahawa wale wazee au vijana au wanaume pale, akiweka mdomoni anasema ai, kahawa gani ya kike hiyo? Hebu leta subiri au leta kwinini unaweka ndani kusudi iwe na uchungu. Sasa anataka yeye amezoea robusta na amezoea robusta iliyokaangwa vibaya, yani imekaangwa mpaka imekuwa kali.
Kumbe zile ukali wa kahawa ni kutokana na jinsi ilivyokaangwa.
Kuna ukali ambao ni wa kahawa wenyewe, lakini ukisha kaanga kahawa ikapita kiwango fulani unaharibu ile ladha yenyewe halisi ya kahawa. Lakini sasa wewe ni mazoea yako, unapendaje? Maana kuna watu ambao wamezoea kula ukoko wa ubwabwa. Huyo akipewa ubwabwa mzuri wa juu hataki, anataka ule ukoko. Sasa inategemea wewe una ladha ya aina gani.
Sasa mzee, wewe upo kwenye gahawa ama ni zile sehemu za kishua?
Niko pote, nikiwa na tende na halwa napiga gahawa na kashata, lakini nikipata cheesecake nataka nipate black coffee iliyotoka kwenye espresso machine.
Na kahawa ni mwenzake kashata, zile gawa.
Gawa ni kashata, unakuwa na karanga na nini. Na wewe ukichukua hivi, nafikiri kulikuwa na zamani tulikuwa na mabango yalikuwa anasema usione so ongea naye, ambayo bunge lilisema mkaribishe kahawa.
Ukinywa kahawa akili pale na kahawa.
Nasema usione so mkaribishe kahawa. Solution au ufumbuzi wa bei ya kahawa ni moja tu, ni kulima kahawa kwa wingi zaidi. Kama mkulima alikuwa analima kilo 50, basi alime kilo 2000 au kilo 500. Kwa hiyo umaskini utaondokana nayo. Hata kama bei ikianguka bado atakuwa na pesa nyingi mfukoni. Tuongeze ubora wa kahawa, kwamba kahawa ile ilikuwa inauzwa kwa dola kadhaa, sasa hivi kutokana na ubora wake anaweza akapata bei kubwa zaidi. Lakini tuongeze thamani ya kahawa, na pia nchi tuwe na mazoea ya kunywa kahawa yetu wenyewe. Kama Ethiopia ni nchi ambayo inazalisha kahawa nyingi kuliko nchi zote Afrika, lakini nusu ya kahawa ya Ethiopia inanywewa na wenyeji wenyewe. Kuna wakati fulani serikali ya Ethiopia ilikuwa imewazuia wananchi wake wasinywe kahawa zaidi ya kiwango fulani, maana walikuwa wanataka pesa za kigeni. Lakini wale utamaduni wao kwenye harusi, kwenye urafiki, kwenye kukaa, kuchanja, wanachanjiana kahawa. Kwa hiyo kahawa ni kila kitu. Waweze kaanza hafla yoyote ya dini bila kahawa, hawezi wakaanza hafla ya nani harusi bila kahawa, hawezi kwenda kwenye mkutano bila kahawa, lazima kahawa iwepo. Kwa hiyo tuwe na utamaduni. Sisi wa Tanzania ukikaa kwenye mkutano, hata mkutano wa kahawa, ukiuliza wangapi wamekunywa kahawa asubuhi, utapata 10% ya watu au chini yake.
Sawa, hapo hapo kwenye kahawa, hivi karibuni kumezuka kinywaji maarufu kabisa cha Alkasus, hakiendani na mambo haya ya kahawa. Ushawahi kusikia hiyo?
Sifahamu vizuri Alkasus, nasikia ni ya Tanga, lakini ni kahawa iliyochanganywa na mitishamba au kitu kingine ndani yake. Kuna kahawa nyingi, kuna kahawa zingine hapa imetoka Korea, kahawa moja inatangazwa kama kahawa wakati yenyewe sio kahawa, ina ladha kama kahawa. Kuna kahawa zingine kama ukienda South Africa kuna Ricoffy ambayo wanaweka vitu vingine ndani yake zaidi ya 35%. Sasa hivi serikali ya kule ya South Africa imeweka kiwango kwamba chochote kitakachochanganywa kwenye kahawa ile haitaitwa kahawa, ni kinywaji. Kwa hiyo inategemea ni kahawa ina asilimia ngapi ya kitu ndani yake, inategemea.
Labda pengine una la mwisho kabisa kwa wadau wa kahawa dunia nzima hii.
Kwa Watanzania wito wangu ni kwamba tunywe kahawa, tuwe na utamaduni wa kunywa kahawa aina mbalimbali, na ninasema tunywe kafe ya Mimza. Kunyweni kafe ya Mimza kwa wingi, ni kahawa yetu wenyewe wa Tanzania, ni kahawa halisi, haijaongezwa kitu chochote ndani yake. Na pia tuwe na utamaduni wa kunywa kahawa mara kwa mara, maana tusilaumu kama mwili umeregea au nini, chapa kahawa uendelee na kazi. Sasa hivi kuna vinywaji baridi kama vya Coca-Cola na nini, pia na wenyewe wanaleta vinywaji ambavyo vimechanganywa na kahawa.
Ushaona vinywaji hivyo
Yeah. Kwa hiyo ni kunywa kahawa kwa wingi, na kwa wakulima wetu walime kwa ufanisi zaidi na kwa nguvu zaidi. Bei ya kahawa lazima itapanda, lakini hata kama haikupanda ikabakia ilipo, ukiwa na kahawa nyingi utakuwa na pesa nyingi, maana Mwenyezi Mungu anakutolea pesa kutoka ardhini. Sio lazima iwe dhahabu au almasi. Kahawa ni black gold, ni kahawa inajulikana toka zamani kwamba ni dhahabu nyeusi.
dhahabu nyeusi, na nyinyi hizi mnazipata kwa njia gani kutoka kwa mkulima?
Sisi kabla ya miaka miwili tulikuwa tunanunua kwa mkulima, kwa sasa hivi tunanunua kwa mkulima kupitia kwa ushirika. Kwa hiyo tunapitia vyama vikuu vya ushirika, tunapitia kwenye mnada, lakini kuanzia mwaka huu serikali mwaka jana imeanza kuruhusu kwamba unaweza ukanunua ushirika, lakini vyama vya msingi. Kwa hiyo una uwezo wa kwenda kwa vyama vya msingi, unaruhusiwa ukaongea nao ukanunua kutoka kwao, ili mradi umpe mkulima bei ambayo inaridhisha.
Sawa, ni Amiri Hamza, kiwanda cha Amiri Hamza kutoka kampuni ya Ami Mza. Tulikuwa tunazungumza dhana hii ya kahawa na nini ambacho kinaendelea duniani kwenye swala zima la kahawa. Mzee amesema tunywe kahawa ya Ami Hamza uweze kuchangamka zaidi. Shukrani sana, bila shaka utakuwa umefaidika kwa kiasi kikubwa sana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.